Kwa mfano kuna hukmu mimu sakina, hii inatakiwa ifanyiwe idhhar, isifanyiwe ghunna wala isifanyiwe idgham, hasa katika baadhi ya huruf. Wayashtaddu idhharu mim sakina inda alwawi walfa. Kwa hivyo ukisoma alaihim waladhdallin, hutakiwi ifanyie alaihim kama wengine huwa wao wanajua kupamba ni ahkami tajwidi ni ile kughunna ghunna tu, kufanyia kughania yani. Kwa hiyo unasikia alaihim waladhdallin, la alaihim waladhdallin, idhhar. Lakini kwa wenzetu utakuja kukuta mambo ni tofauti kabisa. Utakuja kuwasikia wanasema alaihim waladhdallin wa halumma jarra. Kwa hivyo ndugu Waislam, nasema la tahsabuhu sharran lakum, tusihesabu kwamba ile lilotokezea ni shar, ni faida imepatikana, kwamba ala, kumbe kuna qiraa cha namna hii, kumbe kuna misahafu ya kumbe inahitaji hii misahafu yakewe ihtiramu na kutunzwa. Si hivyo? Nakumbuka mimi alivyokuja huyu mfalme Hassan As-Sadis kutembelea Zanzibar, akasali pale, kusali akaachia mikono. Tumezoea kujua wanaoachia mikono kwa upande zetu huku ni maibadhi. Kwa hivyo watu wengi walikuwa wanasema huyu ni ibadhi, kumbe kalla wa hasha, huyu si ibadhi, ni mfuasi wa madhhabu ya Kisunni ambayo inaitwa al-madhhab al-Maliki. Huku kwetu madhhabu ya Kisunni maarufu ni Shafi'i. Kwa hivyo wanafunga mikono, huku akakuta anaachia mikono akajua ni ibadhi. Kwa hivyo pia haya mambo kumbe yanatuletea faida hata ya kutukaribisha baina yetu. Manake wengine wanaona suala la kuachia mikono ni kubwa sana, na madhehebu ya Kisuni pengine hawana suala hili, lakini kumbe unalikuta liko. Kwa hivyo hizi khilafat fi lfuru' la tuaddi ila liqtital wala tabaghudh wala takfir wala tabdi'. Ni ijtihadat alulama, asaba man asab wa akhtaa man akhta, wallahu subhanahu wa ta'ala huwa ahkamul hakimin. Kwa hivyo ndugu Waislamu, tusihesabu matokeo kama haya kwamba ni shar. Insha Allah iwe ni kheri kutupa taaluma zaidi. Kwa hivyo la kulli hal, sitaki nisonge mbele, niseme tu huu msahafu upelekwe sehemu zilizokuwa zimehusika, na yule ukhti yetu akipata wasaa wale aliowafikishia basi ni awazindue, na kimfikia hii klipu ajitahid kuieneza ili wale walioathirika wasije kachukua hatua na yeye akaingia katika jukumu. Naam. Wa sallallahu ala rasulina sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, wa jazakumullahu khairan wa barakallahu fikum. Akhukum Khalfan bin Suleiman At-Tiwani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Min jadid. Baada ya kumaliza kurekodi klipu hii, nimefikiwa na barua iliyotolewa na ofisi ya Mufti ikitilia mkazo usahihi wa msahafu huo na kubatilisha madai yaliyotangazwa. Kwa hivyo nasema alhamdulillahi rabbil alamin wa jazakumullahu khairan.
أشرقت نفسي بنور من فؤادي.